Magufuli alikataa mambo ya kuzunguka, alikataa kabisa watu kuzunguka zunguka, alikataa. Alikataa kwamba watu ni kukaa Tanzania, kwenda kutibiwa nje hakuna, kwenda wapi. Na vile nafikiri ile ilikuwa sio kitu kizuri alichokisema, kutokana kama hivyo angekuwa nini, angeumwa, angekimbilia zake nje kwenda kutibiwa, maana walikuwa wanamtafuta. Alikuwa anajisema muda mrefu, jamani, ninataka kuuliwa, kuna watu wangu wa karibu wametaka kunipindua pia serikali, yani kumtoa, akutaka kumuua, akawapangua pangua wale watu kwenye zile sekta zake akawatoa toa, lakini hakujua maskini kama kikulacho ndio yuko hapa karibu yake kabisa, ambaye ni Samia. Hiyo ndio mistake kubwa sana baba yetu ambacho hakujua. Mungu ampokee sana yule baba, maana anaumwa, anamwambia basi mnipeleke nikamuone mama yangu. Wanasema, nakumbuka aliyosema ni IGP kama sikosei, na yeye aliacha cheo, nafikiri alijistafisha na yeye akasema alikuwa anataka kwenda kumuona mama yake. Tukasema pana, dokta hawezi kukuruhusu, mke wake hajaja. Anasema basi nikafie nyumbani kumuone mama. Wakakataa kwa sababu alikuwa ameshamzingira urais pale, umeweka chini, wanamwangalia sasa, tunakukomesha. Yule baba kafa anaumia, anaomba simu apige, akakataa. Maana yake kama angepiga simu nafikiri angekuwa kumwambia mke wake njoo haraka sana, unisimamie au nitoe hapa. Magufuli, Mungu akupokee sana baba yetu kwa kweli. Tumebakia na malaya mchafu mbovu Samia aliyekubaliza na Kikwete, lakini tutampa mpaka achie urais na aache mambo ya demokrasi. Familia ya Magufuli, poleni sana kwa kweli, na Watanzania wenzangu, ila huyu malaya Samia na Kikwete msenge baridi, mtajua kumanyoko zenu. Maharage kama ni chakula cha segere.
Jamani, nina bodyguard watatu. Nina bodyguard watatu wanaonilinda mimi wakati natembea. Mnaona? Nashua taa, nashua njia, gari kipita niambia ipite kule. Na mabodyguard watatu. Sasa mkija mawakili mnaoita mahakimu, na hakimu zaidi ya 20. Na wengine wanajua Kiswahili. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi kuliko mimi nimejipanga kwa hiyo mara mchafu. Kwa mara mbovu nimejipanga vya kutosha. Mkae mnajua huyo Samia na Kikwete. Yaani waambieni ukweli kabisa, watu nawafunga. Hao jamaa ninawafunga mimi hapa. Yaani msiwe na wasiwasi, mimi nawafunga. Samia nakufunga wewe, tena wewe nakunyonga kabisa, unaenda jela kunyongwa. Kikwete unaenda kunyongwa na wewe. Maana ndio vitu mlivyochagua. Kwa maana zenu kabisa. Mmechagua kutung'ang'aniza sisi na kata tuwataki. Segerea inawahusu, mnaenda kunyongwa na familia zenu mbwanye. Nasema mimi ile shodangu hapa na bodyguard karibia watatu. Kujeni mpigwe ngumi. Na washiwa hata kumanyoko.
Guys, sasa hivi CCM wako kwenye pressure kubwa. Wananchi tumewashika kwenye koo, wako under so much pressure, na hiyo pressure wako nayo ni kwa sababu ya social media, ni kwa sababu ya yani upepo uliotengenezwa na Watanzania kwenye social media, yani wamekaliwa kooni kila kona. Sasa nyie mjiulize, mnavyowajua CCM mnadhani they are not trying their best kubadilisha upepo? The only reason wako under pressure ni kwa sababu sasa hivi nchi nzima, upepo wa nchi upo kwenye siasa, upo kwenye kudai haki. Mnadhani hawataki kubadilisha upepo? Wanajaribu kubadilisha upepo urudi kama zamani, Watanzania tuwe bize na wasanii. Sasa nyinyi wanyonge, nyinyi maskini wa Tanzania, mnawapa nafasi kina Diamond ya kubadilisha Narrative. Diamond na Mbosso wameachana tokea lini? Mienzi huko tena, wakaachana vizuri kwa amani, wakahakikisha mnaona hakuna drama, wameachana vizuri. Sasa hivi CCM wameshikwa hapa, mambo magumu, ghafla Mbosso, Diamond, kuna ugomvi. Jiulizeni ndugu zangu, they are trying to change the narrative. Msiwaruhusu tubaki na upepo ule ule wa kudai haki, msiruhusu upepo ukabadilika.
Watanzania ehe, nimeona leo katika mitaa mbalimbali nimeona tangazo la gari linapita linazungumza kwamba, sijajua kama kwenu na lenyewe limepita, linazungumza kwamba wale wamiliki wenye nyumba na wawe wanatakiwa watoe vitu kama hivi vinne. Cha kwanza wanatakiwa watoe jina la mwenye nyumba, miliki mwenye nyumba. Cha pili linazungumza kwamba namba ya nyumba, namba ya nyumba. Cha tatu wanataka kuzungumzia, wanazungumzia kuhusu mita namba ya maji. Na cha nne wanazungumzia mita namba ya umeme. Maana yake vitu kama hivi vinne. Sasa sijajua lina lengo lake ni nini, sijajua ina issue gani, au ndio ile habari ile ya tozo au zile deni la trilioni 107.7 ndio wananchi wanataka kukamuliwa kwamba ile kodi ya kichwa inataka irejeshwe tena. Kodi ya kichwa. Watanzania, Watanzania shitukeni. Na swala zima la kodi halina mwana CCM, halina mwana Chadema, halina mwana Kafu, halina mwana ACT, halina hata mtu mwenye aliye ambaye hana chama. Swala la kodi, swala la hili la deni la trilioni 107.7 ambazo zimepatikana ndani ya muda mfupi wa miaka 4, increment ya zaidi ya trilioni 46 point something, wakati kila mwaka tunalipa zaidi ya shilingi trilioni 13. Trilioni 13 tunalipa madeni, kuservice deni, lakini bado deni linazidi kuwa kubwa. Leo tunataka yani kuna wanaenda kuimpose sasa sera ya kwamba kila Mtanzania, kila kichwa cha mtu atalipa kodi, ile kodi ile ya kichwa. Sasa baadaye, baada ya muda mfupi mtaanza kuishuhudia. Na kuelezeni ukweli, hili wala halihitaji rocket science kulielewa. Na waambieni ukweli, na ndio maana waambie Watanzania kwamba huu ni wakati wa kushikamana kuliko wakati wowote, kuhakikisha kwamba tunakataa mtu, yani udhalimu wa viongozi wowote ambao hawapo kwa ajili ya wananchi. Tusimame kwa pamoja, kwa sababu nikwambie ni ukweli, kitu pekee ambacho wanyonge inaweza kuwa ni msaada kwao ni umoja wao. Umoja wao. Uwe na hakika kwamba kama uchaguzi utafanyika mwaka huu na CCM ikashinda, na kueleza, na viongozi wakashinda hawa, na kuelezeni ukweli, maisha yatakuwa ni magumu zaidi kuliko tunayoyaona haya. Wakati wa kuchukua maamuzi ni sasa. Hili halihitaji kuwa ni mwana CCM wala mwana Chadema wala mwana nini, linahitaji wananchi wote, hasa wananchi maskini, kwa sababu wanaokula keki ya nchi ni kundi dogo tu la watu. Nikuelezeni ukweli, ni kundi dogo tu la watu. Sasa ni wajibu wetu wa kila Mtanzania mmoja mmoja kuchukua hatua, kukataa, kukata mizizi na kukataa na kuleta mabadiliko makubwa, na kukataa kunyonywa tena, na kukataa kudharauliwa tena katika nchi. Tukifanya hivyo kwa umoja, uwe na hakika kwamba hakuna mtu anayeweza kuwachezea Watanzania. Hakuna mtu atakayewadharau Watanzania. Kwa umoja wetu tunaweza tukashinda, ila tukikubali kugawanywa vipande vipande itakuwa ni hatari. Na by the way, hakuna mtu aliye salama katika nchi. Hakuna mtu, ninaposema hivyo, hakuna mtu aliye salama katika nchi kwa leo.
Wewe uko salama hivyo na unajihisi kwamba uko salama kwa sababu tu una hicho cheo, lakini uwe na hakika kwamba hata hicho cheo muda sio mrefu kitaondoka. Hakuna aliye salama. Hata wewe uliyenyamaza ukisema kwamba hili halinihusu, uwe na hakika kwamba suni litakuhusu, kwa sababu kodi hizi zitakuja, zitakuwa imposed na wewe utalazimishwa kuzifata. Hawa viongozi wao hawalipi kodi, viongozi hawalipi kodi, viongozi hawalipi bili za maji, viongozi hawalipi bili za umeme, viongozi hawalipi bili za mafuta. Wewe Mtanzania masikini ndio unayekamuliwa kwa ajili ya kwa service hawa viongozi wachache. Amka, saa ya ukombozi ni sasa, na nakusihi sana wewe Mtanzania, chukua hatua, kila mmoja mmoja achukue hatua. Uwe na haka kwamba tunaweza tukashinda na bila tashwishi yoyote, na hakuna mtu atakayetuzuia kuleta mabadiliko. Mabadiliko ya kweli yanaanza mimi na wewe. Chukua hatua. Mungu akubariki sana. Mimi kijana mzalendo David Levin Kindikwa, naamini kwa umoja wetu tutashinda zaidi ya kushinda. Asanteni sana ndugu zangu.
Hebu nikwambie jambo moja, nisikilize sasa. Mimi napenda haki. Nikupe mfano. Kwa sasa hivi mwenyekiti wa tume ya uchaguzi aliyopo of course ni mteule wa rais, ambaye huyo rais aliyemteua pia ni mwenyekiti wa CCM, ambaye huyo rais aliyemteua pia naye ni mgombea urais. Tujaribu kuwaelewa akili yao wanachobishia ni nini. Lakini mkurugenzi wa tume kwa mujibu wao waliopo ni mteule wa rais, na huyo rais aliyemchagua ni mwenyekiti wa CCM, na huyo mwenyekiti wa CCM ni mgombea na yeye. Lakini na makamishna wote watano waliopo kwa sasa hivi, of course kuna sheria ambayo imepitishwa haitatumia kwenye uchaguzi huu, lakini waliopo sasa hivi makamishna watano ni wateule wa rais, na huyo rais aliyewateua ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na ni mgombea urais. Sasa nisikize vizuri, hebu tugeuze kibao kwamba hawa wote kuanzia mwenyekiti wa tume wangekuwa wameteuliwa na Tundu Lissu. Si Tundu Lissu ni mwenyekiti wa chama? Wangekuwa mwenyekiti wa tume ameteuliwa na Tundu Lissu, mkurugenzi wa tume ameteuliwa na Tundu Lissu, makamishna watano wameteuliwa na Tundu Lissu, CCM tungeingia kwenye uchaguzi?
Suluhu Hassan, unatupoka haki yetu, na sisi hatutakubali. Tuna haki yetu ya kupiga kura kama Watanzania wengine. Tuna haki ambayo sisi tunahitaji ya miradi ambayo tunanyang'anywa tangu Samia aingie madarakani. Hatutakubali tuporwe kwa sababu sisi ni Watanzania, tunahitaji kupata haki kama Watanzania wengine. Kwa hiyo hatutakubali hili, na hili tumeamua kama ni kutuua tuue kwa majeshi, kwa sababu sisi tunapigania haki yetu. Hatutampiga mtu, hatutamuumiza mtu, lakini haki yetu lazima tupate, na hatumuhitaji mtu mwingine yeyote kutamka kuhusu haki yetu isipokuwa Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye ndiye alitamka kwa mara ya kwanza kwamba sisi tunaondolewa, akasema kwa hiari, lakini kwa sasa hamna uhiari.
Leo Tundu Lissu anapelekwa mahakamani. Hivi kuna Mtanzania yoyote angependa kumuona Tundu Lissu ameendelea kushikiliwa? Mbona ni kama Watanzania wote wanatamani Tundu Lissu aachiwe. Hata wafuasi wa CCM, makada wa CCM Wanaonekana kama wanatamani sana Tundu Lissu aachiwe. Wewe unatakaje? Wewe unatakaje?
GSM ambaye mdhamini wa Yanga, kuma la mama zako, kuma la mama zenu. Ile ni kampuni ya Kikwete. Ile ni kampuni ya Kikwete. GSM ni kampuni ya Kikwete ya magari. GSM ni kampuni ya Kikwete. Wewe GSM unajiita GSM, wewe ni kopi wa Kikwete, umekaa nyuma ya panzia, lakini Kikwete kuma la mama zako. Kuchangia milioni 100, kuchangia milioni 10, wakati Tanzania, serikali ya Tanzania inadaiwa fedha, kuma la mama zako. Alafu wewe unajiita mtume, sio nabii, sijui nani, Mwamposa, kuma la mama zako, kwa sababu waumini wako wana njaa, waumini wako wana shida, watu wanaziki, unachukua sadaka zao shilingi 100 100, 200 200, 500 500, wanapata tabu katika mikoa, wanarudi kuja kwako hawaponi. Alafu wewe kwa mama zako unazidi unaenda kutoa mamihela ya CCM, kuma la mama zako kwa ajili wamekujengea kanisa, na wewe ulijenga kanisa Mama Samia, kuma la mama yako, kuma la mama zenu, kuoga mng'aa, kuma.
Ni wachache sana wanasiasa wanaosimama katika kweli ya Mungu. Wengi wasanii wanatudanganya. Na safari hii kwa kuwa tunaingia kwenye uchaguzi tutawang'oa tu. Si tunapiga magoti, Mungu si yupo. Na kila mwanasiasa atakayechezea taifa hili, acha bendera ipepee nusu mlingoti. Nimesema kila anayetuchezea kwenye nchi hii, Mungu yupo. Bendera acha ipepee nusu mlingoti. Sijataja mtoto wa mtu, sijataja mtu hapa. Mimi nahubiri, niko madhabahuni. Atakayechezea Tanzania. Sasa kama huichezei sasa unaogopa nini? Endelea na maisha.
Kusimama juu ya jukwaa, we Samia Suluhu, we huna adabu wewe, we miguu yako imekwenda upande, wewe kichwa kama mbuzi, wewe. Samia Suluhu anaweza akawa na upeo mkubwa wa ustahamilivu kama alionao. Sababu yananipata lakini na nyamaza kimya. Uongozi manake nini? Ustahamilivu. Na ndio katika zile R4 imo. Unastahamili, sasa hili nalo litapita. Tunakwenda, nchi iko vizuri, tunakwenda. Sasa Samia Suluhu anaweza akastahimili, mshabiki wake, chawa wake.
Aje atoe tamko hapa, wananchi wa Ngorongoro kwa nini hawapewi haki yao ya kikatiba? Sisi tunanyimwa kupiga kura, sisi tumeporwa mradi kwa miaka 3, hatuna maendeleo kama Watanzania wengine, na wakati sisi hatuko hapa kwa bahati mbaya. Ngorongoro tuko kisheria, hatujavamia. Yeye anatuondoa kwa sababu ya kuwapa wawekezaji kwenye ardhi hii. Hatutakubali, kwa sababu ingekuwa ni swala la maslahi ya taifa kama anavyosema, angekuja kuzungumza na hao watu, kwa sababu miaka nyingi tangu aingia madarakani tumesubiri, hana hahitaji mazungumzo na sisi, anatuona kama nyani. Kama unadanganywa kwamba kuna watu wameisha Ngorongoro, hakuna watu walioondoka Ngorongoro. Tupo na tupo na bado tupo na hatuendi.